Nawaombeni wote msiondoke, tule chakula kwa pamoja, nitafurahi zaidi.
Tuma mwanangu, mimi nimefurahi sana wewe kukubali kuolewa. Tena sana mwanangu. Ila nakuhusia tu kwa kwenye ndoa unakoenda mwanangu, na kuomba uwe na heshima na adabu kama ulivyokuwa hapa nyumbani. Usije ukaenda tena huko ukabadilika. Unanielewa mama?
Yaani mama, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Nahisi wewe mwenyewe mwanao unanijua. Yaani naahidi sitokuangusha kwa hilo. Nitamheshimu mume wangu na sio mume wangu tu, hadi wote wanaonizunguka nitawaheshimu pia. Sitokutia aibu mwanao, kwa sababu mwenyewe ndoa ni mwenyewe nimeridhia mwenyewe kuolewa na nimependa. Kwa hiyo ni kuondoa shaka mama yangu.
Ni kweli, kwa sababu wasichana wenzio wanaona bado kabisa hawajamaliza usichana, ila wewe umekubali kuolewa. Yaani nafurahi sana kwa kweli, nafurahi sana mwanangu.
Yaani mama, nahisi unizidi mimi jinsi ambavyo nilivyokuwa na furaha. Yaani kwanza hiyo ndoa naona kama inachelewa.
Dada dada. Usije ukaenda siku mbili huko ukarudi hapa ukatutia aibu.
We nawe
Asijakaa kama Mwajuma huyu. Siku mbili karudi kwao.
Kwa mdogo wangu ushaanza kunifananisha na shoga yako Mwajuma, si ndio?
Jamani, sasa alikuwa shoga yako wewe, leo unamkataa dada.
Sasa kwa taarifa yako, yaani nitakuwa mfano kwa wote.
Hicho ndo tunachokitaka. Tunataka heshima hapa. Watu ikifika likizo tuende kwa shemeji. Jumapili tuende kwa shemeji.
Yo kwa shemeji ndio uliokuwa unayataka. Una lolote?
Mama yuko na shemeji raha.
Ah, haya subiri mwenzio akimaliza kuolewa zamu yako.
Mimi kama nilivyokuambia hapo shemeji, mimi sihitaji mjadala wowote hapa zaidi ya pesa ama chumba. Kwa sababu ni muda mrefu sana nikisubiri pesa ije kwa wakati aingie. Sawa, mumeo nikimpigia simu zangu apokei. Hii ni nyumba inahitaji marekebisho ujue. Pasipo pesa si kitu.
Ni kweli baba mwenye nyumba, lakini kwa naomba tuvumilie, yani tupe siku mbili tatu tutakupatia hela yako. Kati ya wiki hiyo wiki ijayo. Kweli ukija hapa tutakupa hela yako.
Unajua siku nikwambie kitu kimoja shemeji. Yaani cha kwanza, rahisi kama mume wako angekuwa na lugha kama ya kwako, basi tungekuwa tunaenda sawa kila siku. Aidha ikichumba ungelikuwa umepanga wewe, basi hata mimi nisingefanya hata zaidi ya miezi 6. Kwa sababu unajua jinsi ya kumtenda, jinsi ya kuishi na mtu, lakini sio mume wako. Sio, unanielewa? Yaani mume wako ananifanya mimi, yaani mpaka nionekane mbaya.
Ehe. Na bora ulipokuja.
Vipi bwana, mbona sielewi kuna nini bwana?
Unajifanya hujui bro? Leo ni miezi mingapi? Na kupigia simu zangu pokei. Message ujibu. Sawa. Bro, nimefuata vitu viwili tu hapa kwako. Ni pesa ama chumba.
Ah, mimi nimeuliza tu unadai shilingi ngapi? Wewe angalia unadai shilingi ngapi? Usio unapiga kelele nyingi kumbe ndio ambao unadaiwa.
Mimi ndo nadai wewe.
Babako ni wewe?
Angalia.
Labda litakuisha bro.
Makelele.
Labda nakwambia, yani usingenengeneke. Vitu vya urithi ndio vya kwetu. Baba zenu wamejenga mjini. Mjinga.
Sawa, angalia. Angalia.
Mwambie mmeo aache jeuri. Aache jeuri. Shangao, si umewakosa watu wengine, unakuwa na mtu ambaye mlugha lugha, ana mambo bao kibao, anataka kujitapeli.
Samahani. Itakuwa niligonganisha majina. Yaani nahisi nitakuwa na mdai mwenye chumba cha pili hapo. Naombeni radhi. Shemeji, nisamehe bwana. Unajua bwana, si unajua nyumba za ulisi, kwa hiyo lazima muda tunachanganyikiwa, tuna nyumba nyingi mjini hapa. Kwa hiyo familia kelele kibao, si unajua? Brother samehe bwana.
Sasa mimi nikwambie tu kitu kimoja kijana. Mimi si mwongeaji sana. Nikwambie tu kitu kimoja. Siku nyingine ukija kupiga tarabu zako hapa kwenye maeneo ya watu, oya, nachukua nyumba yako, tuachia vitu vyetu. Nadhani umeelewa vizuri eh?
Samahani bwana, shemeji.
Eh.
Ai bwana, naomba niende. Bro bwana, ndio hivyo bwana, tusameane bwana. Naona mke mzuri sana.
Unajua watu wengine kama wamechanganyikiwa. Eh? Yaani sasa hivi huu muda huu hata mswaki mtu hujapiga, unakuja kupiga makelele kwenye maeneo za watu. Alafu kijana mdogo, yani kijana mdogo na mambo ya kizee. Kwa nyumba ya ulisi unaitolea macho, eh? Unaacha kujenga nyumba za kwako, usipambanie jasho likutoke. Yaani jasho analitumia kwenye kudai kodi kwenye nyumba ya baba yake, anaweza kulitumia kwenda kujenga nyumba za kwake. Haya, eti mimi ninakosa wapi hapo mke wangu? Ninakosa gani? Eh? Mimi nimemuuliza tu kistaarabu. Bwana, wewe unasema unadai shilingi ngapi? Kumbe kimekuja na kidaftari chake bwana. Bwana ni radhi bwana ndugu yangu. Eh, ni radhi. Unajua mimi nifananisha majina Deli na Juma wapi na wapi. Haya. Jana tu ndio hivyo mstaarabu, sina maneno mengi, nimemwacha aende. Ila angenikuta kwenye mudi ambao ni iko tofauti, yani tofauti na leo ambacho ningemfanya. Sogea sana. Ah, tuende ndani. Tayari kumekucha tena. Eh? Tayari hapo. Unataka zianze na hao. Haya, kama pamekupendeza endelea kubaki nje. Alafu siku nyingine wajinga kama wale akija unamwaga hata maji ya ukoko. Wewe unamwacha hapa anakuja anatamba tamba hapa sehemu ambayo hata sio ya kwake. Asubiri kodi iishe ndio aje atambe.
Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi napewa tu, eti bibi yake hataki niwe naye tu, ananambia ataniroga sipomwacha, nami siwezi kuachana naye. Bibi yangu mchawi huyo, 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 bibi yangu mchawi huyo.
Lecho, vipi? Uko sawa?
Hivi unampenda Mipamba kweli kutoka ndani ya moyo wako?
I say,
Huu mguu ulikuwa ni kwako. Yaani nilikuwa nakuja kwako. Ushanisubirisha toka juzi. Unaambia siku zako. Juzi, jana, leo. Nikasema hapana. Hii hali sio ya kuivumilia.
Unataka nini?
Mimi na ukweli.
Mimi bado sijapona.
Ah.
Sasa unajua mimi nina kwenye siku zangu siku ngapi? Mpaka unakuwa haraka na
Kwani si siku chache tu? Si siku mbili, siku ya tatu leo imeisha tayari. Au?
Ilikuwa bado.
Sasa mimi leo nataka. Tunafanyaje?
Mimi mume wangu yupo.
Ah, bwana hayo mume twende bwana. Mume wako yupo hivi. Sasa mimi najisaidiaje sasa?
Sasa siwezi kutoka tu hivi hivi mpaka niende nikamzugezuge ndo nitoke.
Mimi nakujua, wewe muongo. Nakujua. Yaani wewe mida yako ukishasema sasa hivi sio sasa hivi hiyo. Eh? Yaani hapo tungefuatana ndio ingekuwa vizuri sasa hapo.
Nitakuja usijali. Ngoja nikamzuge kwanza mume wangu, mimi nakuja. Sio muda. Yaani kabla hata hujafika kwako mimi nishafika.
Sasa nakwambia hivi. Yaani hata dakika 5 usichukue. Ikishapita dakika 5 nakufuata hadi nyumbani kwako.
Sawa.
Eh. Fanya hivyo sasa. Alafu kuna buku hapo.
Aha, niambie.
Baby.
Yes.
Mimi hata siendi mbali. Unajua ndani na kazi nyingi sana.
Yeah, hata mimi naona. Lakini kiukweli sio hata naongeaje.
Ongea chochote kile ambacho unajisikia kwa sababu mimi ni mpenzi wako.
Yaani kiukweli, kwanza unajua kucheza na hisia zangu. Alafu pili unajua kucheza na mwili wangu.
Bibi, kwenye hilo wala usijali. Yaani hapo ndio kwanza hilo trailer, bado picha kamili. Mimi na imani utaenjoy zaidi hapo. Yaani mimi nataka yani unifaidi, yani unile.
Hey, Mungu. Si kwa nini mimi nimechelewa kukuoa wewe?
Yaani najuta kwa nini nimejioa yule mwanamke. Na si mwanamke, ni mwanamke. Kwa sababu mwanamke halijui chochote. Lipo lipo tu kama gogo. Alafu mwanamke lenyewe tufe.
Wewe ndio lina halina tauke. Kwa Mungu tena ana uke yule mwanamke, ndio nashangaa mwanamke wa kwanza kumuona duniani ana uke. Hasi mimi nakutolea nini?
Baby, usijali kuhusu mimi. Nadhani umepata vinono hila, nataka zaidi uvipate hapo baadaye kabisa utakapomwacha mke wako. Alafu mimi ndo ni mama mjengo.
Sasa kwa nini hata nisimwache hata kesho au leo? Unajua nimiliki nipate ladha zako baby.
Baby, wala usijali, acha haraka haraka, wenyewe wanakuambia haina baraka. Yule utamwacha, lakini sio sasa hivi. Yule tunamsubiri subiri kidogo, ila ikifika mahali nitakwambia wewe hapo mwache.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa yanaboa, yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua hujajua.
Mimi nafurahi sana ukiwa karibu yangu, najua.
Kweli. Sasa.
Bye.
Ah, poa.
Bye, bye. Baadaye.
Wewe mtoto wewe.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa yanaboa.
We mshenzi, nataka mke wako hateseke, hangaike, aone dunia chungu. Kama kwao ulikuwa hujamfunza, acha nimfunze. Hii ndo dunia bwana. Yesu anajifanya anajua vya mbele, kuna watu tunavijua vya nyuma. Shetani ya mguu mmoja wewe.
Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua hujajua. Yule aliyempa kesi.
Unajua mtaani kwetu kumetulia sana.
Mimi naona.
Ah, mimi naishi hapa.
Maana kwa kwenu napo huko. Siwezi.
Sijui maisha sasa hivi yakoje. Yaani unamzalia mtu alafu sie.
Sijakuelewa.
Najua unachotaka kwangu, lakini usijisubutu kuniambia, maana
Jamani, mapenzi yamenizidia, mimi natamani hata kumwambia.
Nakupenda sana. Unajua tu moyo wangu. Ila kiukweli moyo wangu nakupenda mno. Lakini moyo wangu ukiingia utaliona tu jina lako. I love you so much. Maisha yangu bila wewe hakuna maisha. Napenda sana.
Haya, tuondoke.
Dada, tunaenda wapi tena?
Jamani, soma soma unaenda sokoni, twende nikusindikize.
Jamani, dada usijali, mimi naenda sokoni hapa. Ndugu zangu nyumbani naye kufika mapema, si unajua tena. Nimepita tu kusalimia mama. Wewe baki hapa. Shemeji asije akarudi hapa sikukute. Basi. Alafu dada,
Niambie mdogo wangu.
unajua naona kama uko sawa, una mawazo mengi, ona ulipopungua jamani. Eh? Punguza mawazo.
Wewe acha tu mdogo wangu. Yaani ninajitahidi lakini siwezi.
Dada, mimi nachokushauri, vumilia tu, maisha ndio haya haya, inabidi tu uvumilie, tumuombe Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini ukimuendekeze mawazo hayafai, ni mabaya, achana nayo. Mungu upate kusaidia.
Sasa usijali mdogo wangu, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi mawazo yako.
Haya, ngoja mimi niondoke.
Marahaba. Ujambo?
Jambo. Ngoja mimi niwache dada.
Haya, karibu tena.
Vipi? Fungua mlango tuende ndani.
Hivi mume wangu, hayo maisha ya kuweka wenzio viini macho ndio unaona maisha mazuri? Mwangalie yule mkakati ana shida kibao, bado na umeenda kumuongezea shida ya kusahau kodi yake. Sio vizuri bwana, hebu uende ukampe kodi yake.
Kodi gani tena? Kodi gani? Kodi ipi? Yaani ni sheria gani ambayo inasema mtu apewe kodi mara mbili mbili? Mimi sijui hiyo sheria ambayo inasema mtu akishapewa kodi afu apewe tena. Sheria gani? Alafu si yeye mwenyewe amekuja na daftari lake pale, amekagua, ameangalia, amekagua, ameangalia, maana tumeshamlipa tayari. Na sio kumlipa tu. Tumemlipa miezi 6. Miezi 6. Kodi gani tena mimi nikampa? Kwamba nina hela tu za kuchezea, nagawa tu, nagawa tu. Sina matumizi ya kuyafanya. Alafu wewe Yaani mimi nafanya vitu vya kwa ajili yetu sisi, mimi na wewe. Unafanya vitu vya kijinga, vya kishenzi, havina maana wala nini. Unanizunguka. Eh? Yaani Mungu mimi amenipa karma, eh? Amenipa nafasi ya kuwa mshirikina, eh? Ya kuwa mchawi, na utumie uchawi wangu vizuri, wewe hata ujali. Uone uchawi jinsi ambavyo unatutendea mazuri, unavyotutendea mema. Leo mimi ningekuwa sio mchawi tungekuwa wapi? Eh? Tungekuwa tunalala wapi? Tungekuwa tunadhalilika, watu wanatucheka mtaani, hatuna hata sehemu ya kulala. Lakini uchawi raha. Tuna relax tu kwenye nyumba za watu, tunajiachia. Tunalala, usingizi tunapata, tulipi kodi. Oh, ni raha. Yaani toka nianze ushirikina, toka nianze uchawi, sija kupata hasara hata siku moja. Hata siku hii. Ni faida tu kede kede.
Faida gani ambayo unaipata mume wangu katika huo uchawi wako? Umeuza TV, umeuza vitu vyote vya ndani, unauza mpaka nguo zako mwenyewe za kuvaa, una kazi ya kushindia t-shirt moja kila siku. Alafu unaniambia huo uchawi una faida? Mimi sijawahi kuona hiyo faida ya uchawi. Naona kila siku narudi nyuma tu. Sijawahi kuona.
Umeanza kuwa mwanasaikolojia sasa. Shauri mkuu. Unanishauri. Unamshauri mume wako. Akili nyingi. Sasa nisikilize mshauri mkuu, mwanasaikolojia. Kama unaona ambao nimeufanya ni ushenzi, Ni utoto, mimi yule bwana nitaenda kumrudishia akili yake. Kisha mrudishia akili yake, nitamrudishia chumba chake. Baada ya kumrudishia chumba chake, na wewe utarudi kwenu ili ukawape ushauri wazazi wako. Shenzi wewe. Unajua maisha? Shenzi mkubwa.
Bibi, mbona chukua nazi yangu?
Nazi yako ina jina hii?
Hiyo nimeichagua, nimeiweka hapa.
Nazi yako iko kwenu.
Chagua kule. Ah, bibi sitaki tuchanganyane sasa hivi. Umesikia bibi? Unataka nikuvunjie heshima, sema mtoto wadogo wana heshima. Mimi nataka nazi yangu.
Hakuna tayari umeshanivunjia heshima.
Kwa heshima gani kuvunjia? Ndio kwanza nimeanza, naomba nazi yangu.
Eh? Unataka nazi yako?
Naomba nazi yangu.
Maana ina jina hii.
Ndio nataka nazi yangu. Ndio naomba nazi yangu.
Ina jina.
Chagua kule mimi naomba bibi.
Sikupi. Sikupi nazi yako.
Sitaki kushari naye, naomba nazi yangu.